Kasaco TV, we make it happen.
Naam, naam, naam. Wayawi sasa amekuwa kumekucha ndani ya uwanja wa kwa Benjamin Mkapa Young Boys hapa. Bwana we, dimba ni leo kuambia kesho anadanganya. Waliopenda soka wapo hapa, waliopenda vurugu vurugu zile wapo zone ya 14. Ambako wanashuhudia kandanda kali ya Bilombe na timu ya D1 Umoja. Lakini leo tumekuja kukuletea soka nzuri, pira biriani, pira sali, timu ya Young Boys na timu ya Abeye Abetrwa kutoka mashariki ya mbali sana kule. Hey, bwana we, hatua ya nane bora. Nani ndiye atakayetoka hapa au atakayeendelea na michuano kwenye hatua ya nne bora? Bwana, vikosi vyote vya timu zote mbili vimesimama pamoja na marefari wao na kamisa. Nikianza na Young Boys, kikosi kimeundwa na Juma Mandela, Mwenebu Ela Herite, Amani Anzuruni, Andrea Yusufu Mzaliwa, Takuritima na Samuel Safari Mwilikwa, Vitali Nyamagana, Sumani Huseni, Hakimu Ndume Pascal na Masango wa Masango ambaye ndiye captain Dikafe. Abei amesimama Samuel Joseph, Ese Tungano, Asam Sembwa Joseph, Mbonywe Benton Diadone, Jambatauka Jose, Jonathan Bilize, Wilson Bahati, Alex Pius, Matungo Emmanuel pamoja na Dizon Jelani Silayo nambari 12. Kwa kweli mpira umechemka kweli kweli, vijana wapo makini, wanataka kuja kuandikisha historia. Timu zote mbili tayari zimekwisha wasili. Timu ya Abeye wana ile ile ya rangi ya orange tokea enzi hizo ikiitwa timu wa majimaji. Naikumbuka, watoto 2000 hawezi wakafahamu. Sanjari na timu ya Young Boys wana ile ya blue na mistari meupe na kocha wao mfupi kabisa si mwingine Jose Mourinho amesimama pale stadi mkubwa sana akisaidizana na Maziwa ambaye ndiye kocha wa magolikipa. Bila shaka picha zinashikwa vizuri, hawezi kutazama namna gani wanaweza kaingia kwenye nne bora. Bwana, ukitaka mpira biriani, mpira chocolate, njoo hapa Young Boys. Ukitaka mpira ule wa panda shika, wa vitu vingi sana, nenda zone ya 14 ambapo timu ya Diwani miaka lukuki kabisa hajawahi kukutana, lakini hatimaye leo wamekwenda kukutana. Matokeo tutakuwa tunakujuza mara kwa mara kupitia wenzetu ambao walioko huko kina Zedoni na wengine. Mimi ni Charles Msambia nikiwa na Robert John. Refari wakati tayari amekwisha ingia na taratibu wa timu ya Young Boys bwana, kila mtu anakunja goti hapa. Hii sala hizo. Haya bwana. Uwanjani kuna mengi sana. Kabla mchezo yote inatakiwa muwe chini. Tofauti tu na goalkeeper eh? Sawa. Mpira una mambo. Haya. Watu wa Young Boys wanasimamishwa. Waje walianzishe. Assalamu alaikum Nyarugusu, assalamu alaikum Benjamin Mkapa, assalamu alaikum Etra, assalamu alaikum Kasaco. Mimi ni Charles nikiwa na Robert John, tunakuletea kandanda nzuri Young Boys hatua ya nane bora na timu ya Abeye Abetroa. Moja kwa moja mali ipo miguuni mwa vijana wa Abeye, anakwenda vizuri kabisa hapa, namba 2 si mwingine Jonathan shapoteza. Hayo narushwa haraka haraka, bado wanakwenda sasa. Inua mpira ule pale, piga ni kupiga, lakini unagongwa kichwa kizuri. Bado tabu ipo pale pale, unaokolewa. Tuliza vizuri kabisa, bonge la tobo. Anakwenda nao Akimu, sogeza huko Vitale Nyamagana, inua huko, lakini unababatiza mtu, unakwenda mje. Nini tafsiri ya shika kibendera Tresor Mputu ya Selebi kona. Kona ya kwanza timu ya Young Boys wamepata. Mashabiki kindakindaki wa timu hizi zote mbili wanazidi kumiminika hapa. Hebu tazame kona Na kwenda kuchongwa vizuri na Akimu Ndume Pascal. Shusha vizuri Ndume. Cheza kwa namna gani? Unaokolewa. Unafuatwa kwa kasi. Ebu Ela. Namna gani mwene amepoteza mpira ule pale, lakini bado unashikwa vizuri kabisa na Nzoroni. Cheza na golikipa wake Juma Mandela. Anajaza huku. Chukua kwa heda mpira ule pale. Haya. Bado mpira upo kwenye line ya timu ya Young Boys, lakini unachukuliwa. Haya, wanakwenda sasa vijana wa Young namna gani? Unataka kufanya nini Asmani? Unataka kwenda wapi? Haya. Cheza kichwa kizuri Riche. Asu. Wamepoteza. Piga ni kupiga katikati uwanja. Namna gani? Wanaanza tena vizuri. Abe sasa wanakwenda. Unashikwa vizuri kabisa. Bado anao mpira. Jonathan gonga kwa, lakini unagongwa Eda, anasogezwa tena kingine. Bado tabu ipo pale pale, anashika vizuri Wilson. Wilson anajaza huku. Anachezwa kichwa kizuri na Thumani. Hey. Bado unainuliwa pale, lakini unagongwa kichwa cha kinumenume. Vitale cheza kwa kichwa katikati. Lozo Athumani pembeni huku. Namna gani wamepoteza? Vipi Young? Tumeizoea kuona mipira ya chini, lakini vipi leo? Emmanuel shusha pembeni huko kwa Kimbilize. Jonathan amepoteza Erite, cheza kwa kisigino. Cheza na kapteni wake Dekaf. Shusha pembeni huko akinitafuta nyama gana Vitale. Anacheza na chake, lakini umekwenda mji unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Bado ngoma draw 0-0 kipindi cha kwanza. Dakika za asubuhi sana hizi. Akisikia wapigwa goli Roma bata hiyo. Unapata picha gani? Bao la mapema. Na kwa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Abei. Samuel ashambuli leo. Benton unarusha haraka haraka kwa lakini Benton anautoa nje. Unakuwa tena wa kurusha, tayari umekwisha rusha chini chini pale. Oho. Goal kick. Mshaanza. Aya. Okay bwana, twendeni haraka haraka pale. Alex anauinua vizuri sana kule. Abe sasa anakwenda pembeni kwa Kedition. Gonga tenga kwanza, lakini pale anakataa Ebu Ela. Kwa chini, foul. Mbwa simama, tuendelee na mambo yetu. Alafu dogo mwenyewe wewe tuliza ball. Huu mchezo hauhitaji hasira. Free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Bwana we, Young Boys walilamba mtu hapa 2-1 timu ya Abe Simba. Na hao wengine wawe makini sana, maana Young Boys ndani ya uwanja wao. Hey. Hey. Okay. Free kick. Chongwa vizuri sana kule. Jonathan! Cheza vizuri kabisa hapa golikipa Juma Mandela. Hey, hey. Ameusevu vizuri. Kona. Kumeanza kuchangamka Young Boys. Kumeanza kuchangamka kwa Mkapa. Hey, hey. Mashabiki wa Young walistuka. Waliona nini? Ule mshale vipi ule? Lakini mlinda mlango yupo macho. Ni paka huyu. Ule mkono ulitoka wapi ule? Kama nilitaka kustuka vile. Haya bwana.
Jamaa ameirusha vizuri sana.
Jonathan Mbilizi tena anakwenda kuchonga kona ile. Lakini shika kibendera. Amemuita refari wake. Kuna jambo anakwenda kulizungumza. Nini? Naambia tumeze mate kidogo bwana, joto ni hatari. Hebu na mimi nipatie kwanza maji ninywe hapo.
Kichamba chamba kwa taratibu. Juma Mandela Tielo
Sawa.
jaza vizuri kule, Pascal Dekafe chenga nzuri pale, Asmani namna gani Yusuf amepoteza.
Murikodini no.
Haya, namna gani Matungo Yusuf tena anachukua mpira ule pale, Anzoroni Andrea Anzu mtoto wa Andrea cheza kwake Asumani, lakini amesereleka. Wanaanza sasa vizuri, Matungo bado anao, chonga vizuri kule, cheza vizuri Asuma Juma Mandela, mtoto anaishika vizuri, golikipa yupo vizuri kweli kweli, cheza heda
Ambida ni meda anu bulungu.
asa naanza tena huku bado, tuliza vizuri Joseph. Joseph tena anza pembeni hapa kwake Itungano, anauinua huko, lakini Dekafa amekataa. Deka namna gani? Oh, Samuel Baba vutwa jezi foul.
Bilumba la. Bilumba bupi kwa leo.
Taarifa hizo za haraka haraka tayari Bilombe ameshashenyetwa, lakini ndio Bilombe huyo bwana. D1 kumtangulia Bilombe ndio kawaida yake. Mwisho wa siku ngome inakuja kuwa oho. Bilombe huo inageuza matokeo kama nini, hata zikiwa zinabaki dakika 3 za mchezo kumalizika, wanayo rekodi ya kubadili matokeo. Lakini subiri tuone, kila siku sio Jumapili, si ndio hivyo Robert?
Ndio hivyo.
Jaza vizuri kule, namna gani Yusufu unagongwa vizuri, unaokolewa. Yusuf tena anafuata mpira pale, lakini anafuatwa pia Alex Pius. Cheza kule, lakini unaokolewa. Juma Mandela anaanza pembeni kwake Tielo. Tielo huwa na combination nzuri sana akiwa anacheza na Chief Kiumbe, lakini kwa kuwa Chief aligongwa kadi nyekundu mchezo wao na ABN, ndio maana hakuweza kuonekana kwenye mchezo. Pascal gonga zile za Zuzu 2006 zile Ufaransa, lakini zimekataa. De Cafe jaza huko, lakini unababatiza mtu pale, shikwa vizuri kabisa Wilson, lakini amegonga kwa kuna mtu. Cafe Asumani visha mtu kikoi pale. Pascal bado fuata kwa kasi sana pale Ntakirikituma, lakini unakwenda nje. Samuel unakuwa ni wa kurusha kuelekeza upande wa timu Abei. Wanaanza haraka haraka huko Abei Itungano. Ni Emmanuel Matungo na kuwa ni goal kick. Na ameingia tena Dijon. Vuvuzela ni nyingi sana. Haya, wameanza haraka haraka. Mwenye Bwela cheza vizuri huku. Ebwela anacheza pembeni huku. Vital Lozo Samueli bado hatari, unaokolewa vizuri kabisa. Bati Wilson na kuona kurusha kuelekeza upande wa timu ya Abei. Wanaanza haraka haraka, hatari bado, tabu ipo pale pale. Joseph jaza kule, Joseph cheza vizuri, goalkeeper Samuel Joseph tena. Aliyegonga shuti anaitwa Joseph Mzaliwa na aliyeunasa ni goalkeeper anaitwa Samuel Joseph.
Kasi mukana ngorigori.
Majina akina Joseph Joseph haya, ndio maana mimi nilitaka jina langu la Elengelela. Mkimwona mwingine huyo mumuulize hilo jina kalitoa wapi. Kama una meno mazuri mdomoni uweze ukatamka hilo jina la Elengelela Msambia. Yawe yana banana banana, meno ya kupendana, sio yale ya kuachana achana, ambaye hana ushirikiano ndani ya mdomo. Okoa vizuri mpira ule pale. Isi. Nini tafsiri? Ni kona.
Nikalingoma kale.
Na Samuel anakwenda kujipanga kugonga kona ile pale.
Benton yupo pale pamoja na Wilson Bart. Jaza vizuri kule Samuel, kona hiyo. Chezo kwa kichwa. Oh, shika vizuri goalkeeper Joseph Samuel. Na aliyegonga kona naye anaitwa Samuel Ntakirumana. Hayo sasa ya Wabantu hayo. Hey. Ntakirutimana mara ni mbona. Haya, cheza vizuri mpira ule pale, bado heka heka zile. Bado anaosogeza pale vizuri kabisa, bado wanaonana. Na bado anazongwa zongwa pale Pius. Wekwa chini. Refa anasema ni fair challenge. Lozo akwenda nao bado akakutana na kisiki. Naswa pale, refa anasema tusimame. Hehe. Haya, Asumani anza pembeni tena kwake Vital, amepoteza Wilson. Bado tena wanao. Aha, Nzuruni. Chenga nzuri kabisa kwake Buela. Asumani anza nyuma tena kwake Tielo. Pembeni katikati uwanja kwake Yusuf Dekafe namba 3. Masangwa anaangalia Tanzania nani? Bado anaangalia kwake Samuel. Ficha mali ile pale lakini imechukuliwa. Isi. Amesogeza Dison lakini hakuna mtu. Tielo ambaye ni mrisi wa namba 5 ambaye alikuwa anaitwa Pamba. Anaanza na golikipa wake. Namna gani Samuel? Kama alishindwa kuuzuia vile. Lozo wekwa chini, foul. Wanaanza haraka haraka. Young Boys Anzuruni anawinua huko, hakuna mtu. Anza tena vizuri pale Asa Nsimbwa. Jaza huko, cheza kwa heda nzuri kabisa Alex Pius. Pembeni huko kwake Jonathan. Hatari. Ao, cheza vizuri bado. Tabu ipo pale pale Wilson. Jao, cheza vizuri goalkeeper. Unaweza ukaudharau lakini ulikuwa na malengo ule mpira. Na goalkeeper aliuona vizuri Samuel Joseph. Kama alitaka kuinua tu kona. Lugha za kule kwetu bwana, enzi hizo ule mpira unaweza ukasema alikuwa amenenga. Haya, tazama koni na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Mchezo mtamu kweli kweli huu. Ugomvi wa wanaume. Unaambiwa ugomvi wa wanaume usilete wavulana. Haya, koni inachongwa vizuri kwenda mje. Ah. Wewe Dizio ni nini? Usiangalie kiatu bwana. Kiatu kipo vizuri hicho. Haya, wanaanza haraka haraka. Dekaf kakutana na ukuta, lakini Dekaf anakwenda. Alicheza mazambi ese Tungano, alimchezea mazambi Dekaf na referee aliliona hilo. Ni free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Bei. Angalia panga mpira hapo. Twende na muda. Utabiri hapa bwana, mimi sijatoa utabiri wowote. Dakika ni ya 36 kipindi cha kwanza. Hata Chocho pia ni shahidi analitazama hili. Akiwa kwenye nafasi ya F33 sogea tukae, na wakati anaingiza mamilioni huyu. Haya tena unachoka haraka haraka pale akimwona namna gani Samuel. Tuliza kwa kipaja kwa paja pale, lakini unatolewa na Wilson Bati. Kona. Wazungu huwa wanasema ni nini? Waga hauwezi kuzungumza nini? Wanakatakata ni nini? Sema tu nini? Kwanieleweka. Kiswahili kigumu nyie. Samuel anapandisha kona ile pale, chezo kwa heda. Wekwa chini golikipa pale Samuel Joseph. Na kibendera kilikuwa tayari kimekwisha simamishwa na line 2. Ni foul.
Dalili zingine za umaskini ni kuweka simu protector pamoja na cover. Huo ni umaskini kabisa.
Na simu za Tecno.
Ya, na kutumia simu ya Tecno wewe pia ni umaskini.
Mwanangu angalau ule uliboma kule ulikuwa nafanya. Angali. Angalau. Upumbavu.
Unamiliki simu inaitwa Itel. Hey. Hivyo viwanda vipo wapi? Nilikuwa nimeletewa LG nikakataa, siwezi nikachukua LG. Sasa hivi kuna simu ambayo naisubiri kwa hamu sana, imetoka China, Huawei. Ni hatari. Lakini zile zingine madirekta wengi sana hapo wanatumia Tecno eti na HD. Haya bwana. Mazambi pale wamechezana Mazambi. Alikuwa ameacha advantage lakini ameuona, amesema wekeni mpira chini, tuendelee na soka. Dakika inakwenda 38 kipindi cha kwanza. Milango bado ni migumu. Esei jaza pembeni huku akinitafuta Dision bado anao. Dision anajaribu kuchekecha mpira ule pale unainuliwa vizuri. Cheza kwa head unaokolewa. Tuliza tena kwa kifua kabisa pale Jamba. Mkwaju mbali sana. Tuliza vizuri goalkeeper Juma. Na miunasa. Jua ni kali kweli kweli, mpaka kishika kibendera kagombolewa. Damu ilimtoka kutosha. Wakaona si mbaya, photo official akabe nafasi yake. Taka kuvishana kikoi pale, wewe waona adabu wewe. Anaanza haraka haraka tena huko nababatiza mtu kwenye miguu. Na kuona kurushwa kuelekeza upande wa timu ya Young. Rusha haraka haraka pale. Isi. Pembeni kwake Wilson, jaza huku. Hatari tauka anaujaza kule lakini hakuna mtu. 1 2 3. Shika vizuri golikipa Juma Mandela. Namna gani amechezaje pale, anakwenda Jonathan. Jonathan anajaza huku. Jaza! Ucheza vizuri goalkeeper.
Talempero ninge lao la. Talempero ninge lao.
Hey, hey. Haya bwana. Alishika vizuri kabisa pale Mandela. Afu tena alikuwa ametulia. Tuli. Asa, jaza pembeni huku Tielo. Cheza vizuri kwa ustadi mkubwa sana. Tielo anacheza vizuri huyu. Hey. Hey. Ukuta wa Tielo unaweza ukazuia hata kifusi cha maji. Jaza vizuri mali ile pale ya Kibentwan anakataa katikati uwanja. Haya, wanakwenda tena vizuri Matungo. Bado anaangalia Tanzania nane anachana ilianzisha hapa kwake Ese. Ese anauinua huko lakini hakuna mtu, cheza vizuri kwa kichwa. Tielo, Yusufu, Tielo, Samueli, Sami, Dekafe, Pascal. Jaza huko lakini amekataa. Pasco bado ana hata advantage. Yupo chini
Bao weje.
Hakimu Ndume Pascal. Na ni free kick hiyo itanyoshwa moja kwa moja langoni kwa Samuel Joseph. Baba yake Vitale naye nimemuona kwenye huu mchezo. Ukuta umepangwa pale na watu watatu.
Acho dunda bo.
Amesimama Samuel pale pamoja na Pascal, lakini Samuel anachiwa chini chini kwenda mje goal kick. Sehemu nzuri kama unapigaje chini brother? Unafikiri wataruka? Dakika inakwenda 42 kipindi cha kwanza.
Mipira kambini bwana, ukitaka kelele nenda ukajipitishe tu kwenye goli la wenzio. Hey, utajuta kuzaliwa. Tielo weka mtu chini pale. Haya, wekwa chini kabisa pale Alex Pius. Alotengea kule Samueli kwenda nao mjura kuwa ni goal kick. Samuel Joseph anakwenda kuutenga vizuri mpira ule pale akiuachia Benton, na Benton bado anapanga kikosi chake vizuri pale. Dieudonne Benton inua mpira, cheza heda nzuri Jonathan, lakini amekataliwa. Anzu Samuel cheza kwa kisigino, lakini kimekataa. Tauka bado Jonas jaza huku kitafuta Dison, lakini Dekafa amekataa. Katikati Wilson tena jaza pembeni huku kwake Matonga, jaza huku lakini Dekafa amekataa. Haya, namna gani? Dison bado anao Dison, Dison unababatiza mtu unaokolewa. Tuliza tena vizuri, bado taabu ipo pale pale. Jaza vizuri tena huku Ese Benton, sio Benton, Joseph. Jaza kwa lakini hakuna mtu, mali imekwenda mtu na kuona kuruhusu kuelekezwa upande wa timu ya Abe. Kamera imemwona. Dakika ngapi zitakazoongezwa? Photo official anamwita referee waje waangalie nini ambacho kitakachofanyika ili kuweza kutengeneza ile, maana kwenye saa yangu hapa tayari muda umemalizika. Tusubiri tuone dakika ngapi ambazo zitakazoongezwa. Asema tuongeze mbili tu, hamna muda wa kupoteza. Okay, fona jazo huko, lakini unaokolewa vizuri kabisa hapa na Tielo. Anzeni tena vizuri huku, dakika 3 zimeongezwa. Benton, kipindi cha kwanza, dakika za timu zote mbili, sio za timu moja. Anzeni tena huko namna gani? Asumani kwake Samuel, hatari Pascal! Unamwonea huruma mtoto mamako huyo, shuti ndogo havipi au ilikataa. Haya, imekuja kwao sasa. Jonathan amejikoroga mwenyewe peke yake, kaukanyaga ukanyaga, kaupaka rangi mpira ule pale ukamdondosha. Haya, Benton anacheza kwa kichwa, anacheza na golikipa wake Samuel Joseph. Anza tena vizuri kule Seto Ngano. Dision inua mpira ule pale, hatari Alexi! Vipi wanawake wamehesabu hivyo au vipi? Siku hizi wanawake na wenyewe wamekwishaanza kujua sheria za soka bwana. Haya, tazama mchezo bado mbichi. Telo cheza kwa heda nzuri kabisa pale. Asa na kwenda mjo nakuwa ni wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Bei. Asu Wilson cheza vizuri, Dekafe kwa kichwa, tuliza tena heda pale huyo Dizon Dekafe katikati uwanja, Tauka anawinua mpira ule pale, hatari Alex Pius ya chemshwa. Hey.
Na tisha pale Chelo na kwenda mje na kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Abeille. Tatu zilizoongezwa moja na ambayo imesalia. Muda wote mpira unaweza ukafika tamati au kipindi cha kwanza kinaweza kikamalizika. Haya, bado Hasu Yusufu Mzaliwa Dikafe amepoteza. Tauka cheza vizuri Pius na zongwazongwa pale Pius wekwa chini, wakurushwa kuelekezwa upande wa timu, na mpira umetamatika. Kipindi cha kwanza kimekwenda kumalizika dakika 45, dakika 45 za moto. Kadi ya njano kwa Anzu, yawezekana alitoa matamshi. Kipindi cha kwanza kimekwenda kumalizika dakika 45. Tusubiri zingine 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Charles Msambia na hii ni Kasako. Sipo mwenyewe, nipo na John Robert.
Kasako TV, we make it happen.
Okay, mtazamaji wa Kasako TV, hii ni sauti ya Charles na Nguruma nikiwa na John Robert moja kwa moja kwenye uwanja huu wa Young Boys kwa Mkapa. Hapa toki mtu. Kipindi cha pili tayari kimekwisha anza. Timu ya Young Boys na timu ya Abeille Abetre. Timu zote mbili tayari zimekwisha ingia. Tunakuja tukitazame yale ambayo yalielezwa na makocha. Je, yatakuja kufanyiwa kazi ndani au vipi? Mambo ndio hivyo, shughuli ipo safi kweli kweli. Subiri tuone nini ambacho kitakachofanyika dakika zingine 45 za moto kweli kweli. Nani ambaye atakayekata tiketi kuendelea na mashindano hatua ya nne bora? Hii ni nane bora. Wanaoabudiwa zaidi sana hapa kwetu bwana ni waganga wa jadi. Ukitaka kuwa na hela wewe fanya hivyo tu. Yupo chini Samueli amefanyiwa mazambi Asa Msimbwa anamkanya. Hii ndio sababu ya mimi kutokuendelea na michezo. Anagongwa chini. Oho. Haya. Hana kinyongo kijana wa watu amesimama. Anzu Andrea anaucharaza mpira ule. Cheza eda nzuri sana. Tuliza katikati Samuel Jonathan nazongwa zongwa pale, lakini unacheza vizuri Matungo. Inua huku kwa pale foul, ametendewa mazambi Pius na Tielo. Inakuwa ni free kick inachongwa kabisa kwa ustadi mkubwa kuelekezwa upande wa Juma Mandela, vijana wa Mourinho. Benton yupo pale pamoja na Tauka Jamba. Benton chonga mpira ule pale, cheza vizuri golikipa Juma Mandela. Cheza haraka haraka kula Vitala anacheza Eda hatari. Pascal Ndume anafuatwa kwa kasi sana. Asa unatolewa mje na kwenda kurushwa, unaelekezwa upande wa timu ya Abeille. Rusha haraka haraka pale, namna gani Pascal? Jazi linaokolewa. Tuliza vizuri Dijian.
Sukari imepanda bei.
Okoa mpira ule pale, anataka kucheza na Pius lakini anacheza heda nzuri sana na Teo Dekaf. Utepe tayari umekwisha nuliwa. Nini? Ni nini? Ni faulu au ni mpira wa kurushwa? Tafsiri kwamba alichezewa mazambi Dekaf, ni faul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Abeille.
Haya, changanya haraka haraka pale Tielo, anachezwa aida nzuri sana katikati mido. Sogeza tena kingine Anzu. Tuliza kwa paja pale Samuel. Tarik Timana anajaza vizuri huko, lakini golikipa amekuja kutoka vizuri na kushika Samuel Joseph. Ameunyaka. Wanaanza haraka haraka huko, golikipa cheza kwa kichwa kizuri. Unafuata kwa kasi lakini umezidi mbio. Jonathan unakuwa na kurusha kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Jonathan anamwachia Msimbwa. Msimbwa anarusha haraka haraka pale lakini unadokolewa.
Lwabo owa ola.
Anzu, vipi?
Ola.
Unataka kutazama kiatu brother?
Onyokwa.
Enzi zetu ndizo enzi ambazo tulikuwa tukiangalia vibaya. Ukipiga mpira vibaya unaangalia kiatu wewe, haujui tu kiatu kimefanya nini. Siku hizi wanashindwa kuangalia viatu. Maana wanacheza na maadizero. Adizero zishapitwa na wakati hizo. Samuel tendeana mazambi pale. Free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Na ni sehemu hatari sana hiyo, maana golikipa anakuwa anapambana na jua pia na mpira. Ikichomekwa ndani tutazungumza vingine. Jamba, kocha msaidizi Maziwa amelaani kile kitendo, sio vizuri bwana. Tauka amemwachia Jonathan Mbirizi. Jonathan chonga kula cheza eda Telo kwenda mji unakuwa tena ni wakurusha kuelekea upande wa timu ya Young. John rusha haraka haraka huko kwake Tauka. Namna gani Dizion cheza mazambi pale, inakuwa ni foul na gongo kuelekeza upande wa timu ya Yanga ya Abei. Naanza haraka haraka pale Samuel tuliza kwa paja, anainua pembeni hapa kwake Ndume Pascal. Sogeza pembeni huku hakuna mtu. Bado Dizion Pogba unadokolewa pale na mzaliwa katikati Asumani. Jaza mpira ule pale Asumani, lakini hakuna mtu, Benton anauokoa. Wilson tena Bati. Jaza huko lakini unagongwa kichwa. Tuliza tena Eda. Bado hatari. Lozo anauinua huku lakini hakuna mtu. Fuata kwa kasi sana Telo anaanza tena na golikipa wake. Oho! Kona.
Wewe shusha tu, hawa hawashi. Cha kwande.
Haya, kona fupi tayari imekwisha anzishwa. Haya, chia haraka haraka kugongwa Eda, hakuna mtu. Bado tabu ipo pale pale. Abeye Jonathan chonga kwa lakini anacheza kwa kichwa pana Tielo. Asumani sogeza mali ile pale lakini tafuta Vitala lakini unatolewa mje na Ese Etongano. Ukiangalia wa vijana wote ni wafupi, Asumani pamoja na huyu mdogo wake ni Tando Lozo, mili yao kama vile inafanana na kimo pia. Huyu anaanzaje kupiga mpira wa kichwa ambapo mimi nimesimama? Hawezi. Hawezi, nisha pia hawezi.
Petro maisha hii.
Nimesimama vizuri mimi uje upige kichwa. Labda sio mimi huyu. Haya bwana, tunaanza tena bado. Eka eka. Ndume Pascal anajaza. Pascal namna gani? Vitali Nyamagana alikwenda kuusindikiza kwa nje. Da. Goal kick hiyo. Ni goal kick.
Piga kwa uno dogo ashapikirani.
Haya, wanaanza haraka haraka. Tuliza pale Jonathan. Amezidiwa mbinu na Dekaf. Katikati Lozo auinua mpira ule pale, lakini Anajaribu kuvisha mtu kikoi pale Samueli, lakini amekataa. Anza tena vizuri huku. Nsembwa tuliza kwa kichwa pale Omi. Cheza tena kichwa kingine Mwenye Ebuela. Emmanuel pembeni kwake Nsembwa na kwenda nao nje. Unakuwa ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Bei. Rusha kwa kichwa pale, lakini unagongwa heda. Asu namba 10 huyo. Miwekewa mgongo pale. Sukumana sukumana. Inakuwa ni foul. Nagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Dumbukiza boli ile pale, lakini nagongwa kichwa. Dision. Emmanuel Wilson. Wilson bado pembeni huku kwake, namna gani? Nimepoteza Tauka. Nimesikia wanamuita Legra. Kataa boli ile pale, lakini bado heka heka. Jaza mbali ile pale, lakini unatulizwa vizuri na Tielo. Gonga tena kichwa kizuri kwa Ale Samuel, lakini hakuna mtu. Unainuliwa. Gonga heda. Tauka bado. Sogeza heda nyingine tena katikati uwanja. Namna gani mzaliwa huyu kama yupo vizuri kwenye mchezo. Tauka bado. Oho, Emmanuel. Bado tabu ipo pale pale. Oho, Pogba alikuwa tayari mkwisha tena. Dikafe imekwenda nao mje, unakuwa ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu Young Boys. Mivutwa mtu pale Pogba na yupo chini, ni foul na gongwa. Itakuwa faida kwa timu ya Young Boys. Faida kwa timu ya Abeille, sorry. Hakuwa Tielo, alikuwa ni mzaliwa. Cheza vizuri, unagongwa eda katikati pale, bado ndani ya box. Oho, unaokolewa tena, bado hatari. Oho, Samuel pembeni huku kwake Pascal, piga nikupige, hatari. Vitalo offside. Nyamagana alikuwa tayari amekwisha otea. Dakika inakwenda 37, kipindi cha pili. Haya, wanaanza haraka haraka. Jonathan nazongwa zongwa na Dikafe, gonga pembeni huku Benton bado shusha katikati. Oho, Emmanuel anaficha mali pembeni tena kwake Benton, anajaza haraka haraka huku, cheza vizuri hapa. Oh, hey, hey. Kona Tielo ameuona kwa mbali sana akautoa na ni kona, kama vile ilikuwa papatu papatu pale ndani ya boksi, na golikipa yupo chini kabisa, Juma Mandela. Yawezekana aligongwa kiatu cha ushikaji. Yusuf amekwenda tena kutambulishwa kwenye mchezo baada ya kupata matibabu kutoka kwa madaktari wake. Ngoja tuone kona hiyo. Benton sangeenda tena kukaa pale, kwa nini amekwenda kugonga kona huyu Pogba? Na Benton anakwenda kushambulia. Benton, unafunga kweli wewe au unataka kuwapa mzigo wenzio huko? Maana huwa zinapigwa kaunta hizo. Hey. Mwenyekiti wa timu Joseph namuona golini kule kwa Young Boys, na yeye ndiye presida, mapresida wa huku bwana. Presida unamuona golini anakuja kudumisha ulinzi. Haya bwana, matajiri kama Mo hawezi ukaona. Haya, nadumisha ulinzi.
Hataki kelele kelele. Goalkeeper bado anapewa vipanado vile. Dawa za huko kwetu huwa ni maji ya kunywa tu. Ukipakwa dawa nyingi ni Vicks ya Leopard. Unanukia nukia kama ulikuwa unaingia kwenye ufuke. Dawa zingine bwana, mimi siwezi nikakubali sana. Utasikia ile pomade. Ile pomade wewe mbona pomade gani? Ila na sisi tunaanza kupiga hatua. Hey. Siku hizi tunapiga hatua. Kipindi na sisi tukiingia tunacheza, ukiemea kwenye mguu daktari anakuambia piga mguu chini mara tatu. Unapiga wewe tupo kwenye gwaride. Lakini hivi havipo tena. Haya, tazama koni inachongwa vizuri na Pogba. Jaza huku, cheza vizuri pale, bado ameswata. Cheza Eda, unasogezwa, cheza vizuri goalkeeper Mandela. Dumbukiza tena vizuri Mfariji. Katikati uwanja. Cheza vizuri kabisa Joseph Mbonye. Anaanza pembeni huku kwake Pogba, hata pembeni kwake Jonathan. Jonathan, no! Oh, hey! Wewe cheza na Ntambapike. Oh. Hey. We alimpima urefu goalkeeper. Hivi hajaugusa kabisa ule mpira. Jaribio nzuri sana, shoot off target. Jonathan. Haya tena wameanza Fariji. Pembeni huku kwake Msembwa. Anauinua. Tiero anaufuata kwa kasi na Pogba. Cheza kwa kichwa Anzu. Offside alikuwa tayari amekwisha otea Pogba. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Abeye. Shabiki kindakindaki pale anaonekana akiwa na redio. Amekwenda benchi Dinios Disioni na anaingia nambari 11, si mwingine Ekiochi ya jua. Ya jua Ekiochi Kwido. Hayo majina haya, Kwido Ekiochi. Cheza pembeni huko ameunawa. Bado refa anasema tuendelee na ball. Asumani changa vizuri, hatari namna gani! Vitale Nyamagana alikuwa tayari amekwisha otea, alicheza kwa paja lakini ilikuwa na kasi sana mpira ule pale. Yusufu yupo chini, hali yake haionekani kabisa ikiwa anaweza kaendelea na mchezo. Yusufu mzaliwa washika machela wanaitwa madaktari, lakini anasema bwana we, nitafia timu. Yawezekana amekwisha kunywa maji ya bendera huyo, hataki kutoka. Haya, wameanza haraka haraka, jaza mali ile pale vizuri, lakini unagongwa kichwa kizuri na Lozo. Kingine tena katikati uwanja pale, Asumani Lozo, wote ni wafupi hawa. Dekafe naye cheza vizuri kabisa pale, unainuliwa tena mali ile. Anzu cheza heda katikati uwanja, unainuliwa kule kwake Vitanya Magana, lakini unaokolewa. Dumbukiza tena kwa kichwa pale, Pogba anakataa. Asu inua mali ile pale, Samuel na Ikiochi papatu papatu, lakini anaacha pembeni huku. Yusufu tuliza vizuri mpira ule pale. Pascal amepoteza. Haya, wanakwenda sasa, dumbukiza kwa, lakini unagongwa kichwa kizuri na Ebuela Tielo Eritie.
Pembeni huku kwake Asumani. Sogeza mali ile pale kwake Pascale. Pascale Ndume. Zongwa zongwa pale hatari Pascale. Ajaza pembeni hapa hatari. Oho Asumani. Vitale. Asu. Oh no, cheza vizuri. Shoot off target. Goal kick. Mabadiliko.
Hebu sikia, sikia. Wewe ni waelewa sana
Yusufu anakwenda benchi anakuja kutambulishwa kwenye mchezo. Senga Mwevi.
Umekimbilia mechi kali. Nini? Imewaangusha.
Senga amekuja kutambulishwa kwenye mchezo.
Sana mpaka ni akili.
Sogeza mali ile pale lakini full time. Hey, hey. Mlolongaso ya kwanza. Hey, hey. Mioyo inafanya D D D D. Haya bwana, sisi hatuna upande wowote. Nimetulia vizuri, hata ukija kupima pressure hapa mimi nipo fiti. Haya bwana, extra time tuje kushuhudia dakika zingine 30. Akina nani ndio ambao watakaokata tiketi? Mimi ni Charles na meza maji kidogo, sipo mwenyewe, nipo na John Robert.
Kasaco TV, we make it happen.
Enzi zangu kwenye dakika hizi hata mabao manne kwa mguu wangu tena wa kushoto mnaiona. Twende haraka haraka, Vitale Nyamagana anatulizwa pale bado. Nazongwa zongwa na Benton. Bado jaribu kuficha mali ile pale, unatembea na chaki mpira ule pale. Unatolewa nje na Msewe Mbwa Asa. Unakuwa ni wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Bay. Rusha haraka haraka pale, Asumana anacheza kwa kichwa. Tuliza tena pale Benton. Anauinua mali ile pale akintafuta Jonathan, anacheza na Pogba. Oh! Mikanyaga nyoka mpira ule pale, lakini bado anafuata kwa kasi Pogba. Anakutana na Anzu. Piga nikupige. Bado upo ndani ya uwanja mali ile pale, lakini utepo umekwisha pandishwa. Ni wa kurushwa kuelekezwa upande wa Young Boys. Rusha haraka haraka pale. Mfariji inua mali ile pale, lakini unagongwa heda na The Calf. Pembeni huku Pascal Ndume anza kando tena hapa. Bado mali ipo katikati uwanja. Teuka chezeana mazambi. Asman yupo chini. Haya, unachongwa haraka haraka mpira ule pale, lakini unaokolewa na AC. Bado tabu ipo pale pale. Senga amepaa bado anashusha kidogo huku. Oho, Asman. Lozo pembeni huku Senga. Senga anaupandisha, hatari, inachezwa kichwa. Okolewa vizuri mali ile pale. Tuliza vizuri katikati. Fariji dumbukiza kintafuta Jonathan. Hatari, wekwa chini. Jonathan. Nini? Anasema ni free kick. Na Jonathan amewekwa chini. Yupo chini. Alikuwa analalamika nini? Beki wa mwisho ameitwa washika machela. Watumishi wa Bwana, kuna nini kule? Wanaitikia kuna jambo. Kuna nini? Kuna nini? Ha? Kuna jambo. Haya, free kick inachongwa hiyo sehemu hatari sana. Wamejipanga miamba mitatu.
Extra time, 1 2 3, chongao kwenda kung'oa ndazi. Wewe uliona wapi wewe? Ah. Haya, wanaanza haraka haraka, hamna time wa kupoteza. Tie lo tie anaangalia, jaza mali ile pale, bado cheza kwa kichwa. Vitale alikuwa anajaribu kucheza na Pascal
Anakuwa na pressure eti wamepiga juu.
kwenda mjini wa kurusha kuelekezwa upande wa timu Abei. Senga anarusha haraka haraka pembeni tena huko, namna gani Mfariji amepoteza mali ile pale, bado oho, Asumani anajaribu kuwaweka vizuri, namna gani umechezaje? Bado tabu ipo pale pale, sogeza mali ile pale, lakini unakuja kuokolewa. Emmanuel jaza vizuri huku na Vitale jaza kichwa Benton nini kona zile 15 tayari 6 zimeliwa na Mamba. Kona inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Abei ya Nyuki. Senga jezi yake haijachafuka braza. Chonga vizuri kona hiyo. Asuman offside, amesukumana, imekataliwa hii. Refa anasema hamna, ulisukumana. Oh. Hey. Mambo ni hatari. Refari bado hatujajua sababu ni nini, tusubiri tuone, ataeleza, atatueleza kwa nini bao limekataliwa. Ilikuwa heda safi, nyakati nzuri. Refari ndiye mwamuzi, refari ndiye Pilato wa mchezo, refari ndiye anayejua sababu zote za mpira kukataliwa au kuwekwa. Subiri tuone maamuzi ya refari. Anaweka foul, walimpushi mchezaji, anaweka ni foul. Golikipa alikuwa tayari amekwisha anza kung'ata ulimi pale. Sema hili limetokea wapi hili? Mbona ghafla ghafla tu. Tunarudi tena. Extra time bado ni ya kwanza hii. Mchezo bado ni mgumu, 0-0. Young Boys au Abeye. Haya, prolongation pili ya kwanza imemalizika. Tunabadilisha tu upande, hamna cha kusimama. Twende haraka haraka, tunadili na muda. Hali ya hewa si rafiki tena. Tunahitaji miamvuli angalau hata miwili hapa, kwa mujibu wa ofisi. Tunguli tunguli zinatolewa, mambo yanawekwa vizuri. Kikao cha dharura kinafanyika kwa upande wa timu ya Beye sanjari na upande wa timu ya Young Boys, na wenyewe wanalao la kudiskasi. Hey. Hey. Haya.
Kasaco TV, we make it happen.
Huko lakini unagongwa kichwa kizuri pale. Da. Hey, Nsembwa. Unataka kung'oa watu meno wewe? Ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Bei. Rusha haraka haraka Senga. Dekafe. Amenyang'anywa mali ile pale na Ejidi. Fuata mpira ule pale kwa kasi Popo Pogba, lakini amekutana na ukuta wa Yeriko. Si mwingine ni Chelo. Anaanza kwa golikipa wake pale Mandela. Pembeni tena kwake Chelo, tuliza kwa paja.
Anainua jahazi lile pale lakini unababatiza mtu mgongoni hapa Mfariji. Hatari amewekwa chini pale Dekaf, foul. Wanaanza haraka haraka huku. Cheza kichwa kizuri pale Fariji. Sogeza pembeni tena huku Pogba. Anza nyuma tena huku. Bado anaangaliana. Chonga mahali nzuri sana Jide. Bado anaangalia atapandishwa wapi? Inua huku bado. Hatari namba 7 sasa nao. Albert bado. Changa vizuri kabisa huku nambari 13 Msembwa. Hatari Pogba! Offside. Alikuwa tayari amekwisha otea Pogba. Hata kale kavurugu vurugu kalikuwa kangesitishwa chapu hapo. Wangelisikia chuma kule. Ungovi ungesimama kwa muda. Yaishe kwanza. Haya bwana. Magomvi ya huko. Hawaoni bona ni hawa. Oh. Haya, chonga vizuri huko lakini unaokolewa da. Hey. Tielo yupo vizuri sana huyu kijana. Wanakwenda tena kwa kasi vijana wa Young Boys. Hey, hey. Oho, jaza vizuri huku. Unaokolewa vizuri kabisa hapa na Msembwa. Tuliza pale Tielo. Jaza mali ile pale. Namna gani umezidi? Mchawi ni mwenye mbio, shika vizuri. Goalkeeper Samuel Joseph.
Matambe.
Mikwaju ya penalty kama inanukia nukia hivi. Shaonekana kulia kwa mtu hapa. Haya, bado muda upo, dakika ya 6 hii. Bado muda ni mwingi sana. Haya, wanakwenda kula lakini wanagongwa mje na wakurusha kuelekezwa upande wa timu Abeye aka Nyuki. Anza haraka haraka huku Dekafe anainua mali ile pale akintafuta namna gani? Chonga huku, oho. Pascal Hakimu Ndume. Kona. Hey, hey. Hey, hey. Mechi ngumu hii. Niliwaambia mimi. Hebu itazame kona. 1, 2, 3. Chonga haraka haraka pale. Ayo, namna gani Dekafe? Hey. We. Hey.
Hapa kuna changamoto. Kama tutapambana nayo kule kwenye. Ramos anapataka mafursa lakini kurate.
Haya, wanaanza haraka haraka. Jaza mali ile pale, anagonga kichwa cha kinumenuma akintafuta namba 7 lakini ametokea mlinda mlango Mandela Juma. Anaitwa GG. J J J J. Usipoteze dakika bwana. Wachezaji wengine wawili wa timu ya Young Boys wanainuliwa. Tafsiri, ukiona mchezaji anaanza kuinuliwa kwenye dakika hizi anasema huyu ndio fundi wa penalty. Anapokwenda kuipiga sasa, hii tungejua. Hapo ndipo mjukuu anapozaliwa majuto. Twende vizuri.
Huo mpira kucheza nyuma huo.
Inua mpira ule pale vizuri sana. Namna gani Mandela amejiamini sana. Hey. Haya bwana. Hizo sifa hizo zilimponza nani? Malizia mwenyewe huko, utakwenda kujisomea nyumbani. Ndivyo wanavyosema wachungaji.
Jaza haraka haraka huko, lakini mkwenda mje inakuwa ni goal kick.
Tayari refa.
Muda wote kuanzia hivi sasa bwana, tunaweza tukazishuhudia mikwaju ya penati moja kwa moja. Tielo changanya mali ile pale, ona babatiza kwake Msembwa, lakini gonga tena kichwa Benton. Inua ndaruga lile pale, refa anasema ni fair challenge, muda umeenda, hatuna muda wa kupepesa pepesa. Samuel bado anachanganya mpira ule pale, lakini amekataa Benton. Unakuwa ni wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Abeye, rusha haraka haraka pale tena, ni wa kurusha kuelekezwa kule kule. Aha. Haya bwana, ingekuwa ile sheria ya mipira mitano ya nini ya kurusha inakuwa kona kona tano penalty, tungefaidi sana.
Kasaco TV, we make it happen.
Hatua mikwaju ya penalty bwana, ni mikwaju ya penalty na anayeanza kwenda kumwadhibu mwenzie ni timu ya Beye. Ana mpira upo mikononi mwa Jonathan Mbirizi, ndiye anakwenda kujipanga uso kwa uso na Juma Mandela. Nambari 16, huku Mbirizi Jonathan akiwa ni namba 2. Umati ni mwingi kweli kweli, watu wanataka kuona nini? Hatutaki kuandikia mate. Mimi ni Chaze. Haya, Jonathan, 1 2 3. John ameshuhudia tu. Hawana maneno mengi hawa. Jonathan Mbirizi, Jonathan Mbelechi. Mbelechi tena ni dawa hiyo ya kiasili. Amempa doze, mwambia dogo tulia. Tulia, dawa ikuingie vizuri sana. Amekwenda si mwingine, Young Boys wamemwenua mchezaji shupavu kweli kweli, nambari 5, si mwingine Senga Mwemvi anaudundisha mpira ule pale, na Samuel Joseph amesimama golini pale, golikipa wa Beye. Kuna timu nyingine watakaki kumuona huyu dogo huyu. Kuna vitu ashawahi kuvifanya huyu. Haya, Senga uso kwa uso na Samueli. Senga nini? Senga kule kule upande ule ule. Nani aliwaeleza sisi tunabatisha? Tunajua tunachokuja kukifanya hapa. Sisi ndio Young Boys bwana. Ukiona nyingine ni fake hiyo, ni copyright. Senga amemtuliza Jazba Joseph Samuel. Shika za watu wengine sio ya kwangu mimi Senga. Haya, moja moja hiyo. Ngoja na mimi niwe na chola hapa, isije nikaibiwa. Haya. Bei. Wabei wa pili anakwenda kuchonga mpira ule pale, si mwingine nambari 11 ya Jua Echochi ya Jua. 1 2 3 ya Jua anatishia ya Jua pale pale kwenye mshono. Tulia, tulia, hawa ndio nyuki wa Tabora. Sio nyuki wa Tabora, ni nyuki wa kambini. Abeye, Abeye. Vijana wa Tupac, vijana wa Mamale wanasema kila kitu leo lazima kiende vizuri. Amesimama shambuliaji mwingine namba 8 Kasimu Ndume Pascal amekwenda kujipanga kumwadhibu nani? Samuel Joseph. Pascal Akimu Akio peleka mtu kushoto, mpira umekwenda kulia. We hizi hapa sio za karne hii, hizi sio za ulimwengu huu. Zoea za wale wengine, ya kwangu bwana. Unaweza ukateuka nyonga huku familia na kutegemea, wachezaji watakuachilia tu pale, unakuwa mzigo kwa familia. Napopiga mimi huwa na nidhamu kwa kuruka, usio unaendaenda kwa kukalili eti kwamba wa kwanza alipiga pale, ngoja na mimi niende huku.
Sina taratibu kama hizo. Itifaki inazingatiwa hapa. Abeye amesimamisha mtu mwingine. Namba 4 amejipanga pale wa Abeye. Mfariji Bwimana. Mfariji Bwimana gonga hatua mbili tatu hizo nyuma. Mfariji namna gani? Mfariji! Toa mpira ule pale. Hey, hey. Amebaki chini tu anakodoa macho. Amina anachokiona. Wewe. Wewe Mfariji wewe. Samueli. Samueli. Young Boys wamesimama. Samuel Joseph anaweka kidole kimoja juu. Mimi ndiye Samueli, mwingine ni photocopy. Niliwaeleza mimi. Abeye kwa watu wengine, Abeye kwa timu nyingine, sio kwa Young Boys. Anakuja. Ukishindwa penalti bwana, maumivu anayoyapata pale uyasikie kwa kichwa, uyasikie kwa mwenzio, uyasikie kwa analia Samuel. Haya, amesimama pale Tielo. Ni zamu yake sasa. Tielo anavimba kama mwenzie Chifu Kiumbe. Tielo! Hey, hey. Mende imedondosha kabati. Young Boys pamechangamka. Young Boys furaha walionayo kwa sasa hivi. Hey, asikwambie mtu. Abe wanajiuliza vipi yule jamaa katudanganya au vipi? Mbona hatujazoea hichi kikombe sisi? Jaribu kubadili hicho kikombe jamani. Haya bwana. Penalti hizo. Amesimama kinda mwingine Albert Ejide Wabeye na Samuel Joseph anadunda dunda pale golini kwenye line goal ile. Ejide Albert, 1 2 3, Ejide anaangalia 1 2 3, Ejide funga mdomo, unaambiwa kamdomo kamdomo kamdomo. Haya bwana. Aha, wanne wa Abeye huyo wamekosa moja ya tatu tayari zimetikisa nyavu, na huku wanne wa timu ya Young Boys anakwenda kugonga. Ebu Ela mwenye Ebu Ela, golikipa anadunda pale Mandela, si mwingine ni Samuel. Cheza ndani. Hey. Young Boys wametakata kweli kweli. Alikuwa ni Mandela ndiye ambaye aliokoa penalty ile, goalkeeper wa timu wa Young Boys. Na aliyeadhibiwa vikali ilikuwa Samuel Joseph. Mandela huyu mtoto ni hatari kweli kweli. Hey. Abeye wanabaki wanalala tu, wanakodoa macho. Niliwaeleza mimi, subiri tuone amesimama nani? Ese. Ese. Game over. Mchezo umeisha. Mchezo umeisha. Young Boys. Young Boys kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wao wanazidi kutakata, wanazidi kutendea vema uwanja wao, wanazidi kubariki uwanja wao. Young Boys wamekata tiketi kuendelea na mashindano, wamekata tiketi kuendelea na nne bora. Young Boys kazi waliotumwa wameimaliza. Young Boys ni furaha tele. Misimu miwili timu ya Abeye hajawahi kuondolewa kwenye mikwaju ya penalty, na leo kibao kile kile kimewageukia.
Fimbo ile ile walozoea kuchapana nayo leo imekula kwao. Leo wanatandikwa, leo wanarudi vichwa chini Young Boys. Moja kwa moja turudi studio. Shangwe na nderemo ni nyingi, watu wamefurahi kweli kweli, watu wamechizika kweli kweli. Ujumbe unapelekwa, tumekata tiketi. Timu pinzani zitakazokuja, kazi mujiandae. Chazi Msambi Alengelela, hii ni Kasaco, na mchezo ulikuwa mgumu sana huu, mchezo ulikuwa ni mtamu sana. Young Boys ilikuwa ikipepetana na timu ya Abeille, na tayari Abeille wanarudi vichwa chini bila kuamini kweli kweli. Miaka nenda miaka rudi, walikuwa bado hawajatolewa kwenye mikwaju ya penalty, lakini hehe, haya, bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.